Rais Kenyatta alianza ziara yake nchini Ethiopia kwenye kongamano lililojadili swala zima la itikadi na siasa kali za kidini, hili likiwa ni kongamano kuu la nne la Tana. Ni mkutano uliohudhuriwa na watu wasiopungua 200 wakiwemo viongozi wa mataifa mbalimbali barani Afrika, huku wakisaka suluhu, wengine wakielezea changamoto wanazokumbana nazo. Huku suala la usalama wa kitaifa likisalia kuwa donda sugu, Rais Uhuru Kenyatta alifululiza hadi Jordan, huku kauli mbiu ya kongamano hilo ikiwa ni kutafuta mbinu za kupigana na makundi ya kigaidi. Serikali ilitoa makataa ya miezi 3 kuwahamisha wakimbizi kwenye kambi ya Dadaab wakihusishwa na ugaidi, suala ambalo rais aelekea kulifikisha kwenye kiwango cha kimataifa. Matamshi haya yanajiri siku moja tu baada ya rais kufanya mabadiliko serikalini, huku suala la usalama likionekana kutiliwa maanani zaidi. Shisia Wasilwa, Nipashe Wikendi.